Zungurusha! Dhoruba ya kwanza kwisha habari yake, na matokeo bila shaka umeyaona mtazamaji. Na sasa ni dhoruba ya pili, na maswali yote yalihusiana na sheria za mpira wa soka.
Ultimate Fun Kwetu House inaendelea na segment tofauti tofauti, activity tofauti, na tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Kila kinachofanyika hapa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na mashabiki bado wana hali nzuri. House manager, coach wa Kwetu House wote wako vizuri. Nashukuru mashabiki wanaendelea kuvumilia, na hii ni katika kuitafuta shilingi milioni 10 fedha taslimu za Kitanzania ambazo zitamfanya huyu star wa Kwetu House kwa mwaka huu ajinyakulie kitita hiko na enjoy na maisha yake baadaye, kwa sababu si jambo halisi na si jambo la mchaka mchaka tu inatokea hiyo milioni 10. Lazima ujipange na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi, tuko katika hatua nyingine ambayo itamfanya huyu shabiki ambaye anatafuta Ultimate Fan, tukiwa kwenye Fun City, ili aweze kuwa shabiki wa kweli, shabiki ambaye kila mtazamaji wa Azam TV na hususan Kwetu House atasema huyu ndio shabiki kweli ambao tulikuwa tunamhitaji. Muda si mrefu nitazungumza na house manager Othman Kazi kusia kile ambacho kilitokea pale, kwa sababu mashabiki wanaonekana hawana nyuso za furaha. Othman Kazi,
Niambie TC.
mambo yanakwendaje?
Level kabisa kama kawaida, sema kiu kali. Kwanza hebu ngoja nipozeko.
Na uhai.
Lazima nipate maji ya uhai.
Huyu ndo Othman Kazi, house manager wa Kwetu House, anapoza koo na maji ya uhai.
Cheers.
Safi kabisa. Hem, niambie, pale hatua za mwisho nimeona mashabiki walikuwa wale washiriki hawakuwa na furaha sana kutokana na maswali ambayo umewauliza. Nini hasa?
Kaka, kiti kilikuwa kimoto, sio siri. Na jana usiku wakati tunajipanga nilijua kabisa, unajua tumewapa maswali kadha wa kadha ambayo tulikuwa tunawachangamsha, wakawa wanaona mambo soft soft, lakini leo tulishaamua kwamba kesho lazima wapate kigongo kilicho sahihi na tuweze kujua, je, ushabiki ule wanaubahatisha? Si unajua tena TC, lazima
Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto ambazo tunataka shabiki ambaye awe na uelewa mkubwa kuhusiana na kile ambacho anakishabikia.
of course huwezi ukashabikia kitu usichokijua.
Basi mimi nisipoteze muda kwa sababu mimi sio wa kuendeleza hizo program. Mimi ni host tu, ni kufanya kile uenjoy kile ambacho kinafanyika hapa kwenye kambi ya Fun City na uenjoy kupitia Kwetu House na Azam TV. Nikuachie house manager Othman Kazi uendelee na utaratibu. Mimi nitarudi tena baadaye.
Unawabembelezea TC. Hapana, hapa ni kwa kwenda mbele. Unajua tena milioni 10, shilingi milioni 10, mtu hutakiwi kuba, yani uokote tu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunaanza upya tena. Hapa utaratibu tutakaotumia ni kama ifuatavyo. Mshiriki atakuja, tutamuuliza swali. Akipata jibu sahihi hatoenda katika bembea hii, atakuwa anaondoka. Kwa sababu bembea hii tunaiona hapa mbele yetu, jamani, mtakuja kukubaliana na sisi. Kama kuna mtu hatopata jibu sahihi, utaona hali yake jinsi itakavyokuwa. Okay, tunaanza na mshiriki wa kwanza kabisa, Godfrey Mwambipile, naomba ufike hapa. Godfrey, niambie, uko level vipi kule?
Safi.
Naona hali ilikuwa kidogo tete.
Yes, lakini tunapambana bado.
Okay, vizuri sana. Okay Godfrey, naomba nitajie sheria namba 5 ya mpira wa miguu inamzungumzia nani?
Sheria namba 5 inamzungumzia referee.
Okay, Godfrey Mwambipile amepata jibu sahihi, hivyo anaepuka dhoruba ya bembea hii. Hongera sana Godfrey, umejiongezea kipato, umejiongezea pointi, unaruhusiwa kwenda. Mshiriki anayefuata Makumba Mohamed. Makumba Mohamed, naomba uje hapa mbele. Sema the big.
The big.
Inakuwaje?
Kama ka level bwana.
Level. Okay. Okay Makumba. Sheria 17 za soka unazifahamu vizuri.
Ya, nafahamu.
Naomba nitajie sheria namba 3. Sheria namba 3 inazungumzia kitu gani?
Sheria namba 3 inazungumzia wachezaji,
Inawazungumzia wachezaji kivipi?
yaani idadi ya wachezaji.
Okay, the big amepata naye. Vizuri sana the big. Na wewe pia unaepuka dhoruba ya bembea hii hapa. Unaruhusiwa kwenda huko. Safi sana. Anayefuata ni Ahmed Abdallah, Mr. Liverpool. Anakuja hapa anajiamini.
Yep.
Uko sawa sawa?
Kama kawaida.
Safi sana. Okay, niambie sheria namba Sheria namba 10 inazungumzia nini?
Jinsi ya kufunga goli.
Wow! Hajatetereka Mr. Liverpool. Hongera sana.
Asante sana.
Umejiongezea point. Leo naona hapa tapata kweli mshiriki yote hapa kweli?
Unapata.
Hapa kweli wa kumpeperusha humo sijui.
Ila kwa jinsi wenzangu walivyojipanga, sidhani, naona itazunguka peke yake leo.
Oh no, nitazunguka nayo mimi ikiwa hivyo.
Okay, asante.
Okay, asante sana. Okay, mshiriki anayefuata. Mongo Okech. Okech Okech. Anakuja hapa, anapiga jeramba hapa kuja kujibu swali langu. Vipi, uko sawa sawa?
Sawa sawa.
Okay, unazifahamu sheria 17 za soka?
Ndio.
Okay, vizuri sana. Unaweza kutuambia sheria namba 14 ya mpira wa miguu inazungumzia nini?
Yo, penalty.
Kuna hatari leo nitazunguka mimi na hii bembea. Amepata kabisa hapa. Okay, sheria namba 14 inazungumzia penalty kick. Hongera sana.
Thank you, thank you, thank you.
Hey, level. Okay, mshiriki anayefuata hapa anaitwa Baraka Magaka. Huyu ni Manu Dam, wazee wa namba 7, akifunga 7, akitoka draw 7, akishinda 7.
Na mchezaji maarufu ni namba 7.
Oh, anamzungumzia CR bila shaka. Safi sana Baraka.
Ndio.
Vipi, uko vizuri?
Niko vizuri ndio.
Okay. Baraka, sheria 17 za soka unazifahamu vizuri?
Ndio nazifahamu.
Ah? Naomba
Ndio nazifahamu.
unazifahamu vizuri.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Okay. Niambie sheria namba 9. Sheria namba 9 inazungumzia nini?
Sheria namba 9 inazungumzia kufunga.
Oh no, nimepona jamani, takuwa sibembei mimi katika bembea hii. Nimeshapata mshiriki wa kumpeleka ndani ya Baraka. Pole sana. Na sikitika kwa kuambia kwamba sheria namba 9 sio haizungumzii kufunga goli.
Sheria namba 9 inazungumzia kuscore. Kuscore ni kufunga.
Hapana kaka, naomba uende, ukitoka kule utakuja kuniuliza, nitakupa jibu sahihi. Pole sana Baraka, nimeshapata jamani, nilikuwa nafikiria kupeperushwa katika bembea hii. Du, hii nilikuwa nafikiria ningekuwa mweusi kama nani hii. All right, ninamwomba captain of the house Mohamed Chilumba. Mohamed Chilumba anakuja hapa, anajiamini, sijui. Okay, Mohamed,
Naam.
sheria namba 8 ya mpira wa miguu inazungumzia nini?
Namba 8.
Sheria namba 8. Sheria namba 8.
Mashabiki.
Mashabiki, yeah, jamani, mashabiki. Mohamed Bashemka, naomba uende kwenye bembea, utanifuata baadaye. Okay, tunaye mshabiki maarufu kabisa hapa wa Dar es Salaam Young Africans, Steve Yanga huyo anakuja, anatizama juu, sijui anajaribu kumkumbuka Mwenyezi Mungu bila shaka.
Ndio.
Steve, uko sawa? Sheria 17 za soka unazijua vizuri?
Ndio, hivyo hivyo nazijua.
Okay, Steve, niambie sheria namba 15 inazungumzia kitu gani?
Sheria
Sheria namba 15 inazungumzia kitu gani?
namba 15
Una sekunde 10 kuanzia hivi sasa kunijibu sheria namba 15 inazungumzia nini?
na sheria
7, 6. Sheria namba 15 inazungumzia nini, Steve?
vifusi.
Inazungumzia vifusi?
Wahenga walishanena mapema ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi laja.
Inazungumzia nini? Steve, pole sana Steve.
Kama sheria namba 15 jibu lake ni vifusi, wewe unadhani kitafuata nini hapo?
Ukitoka hapa Steve, naomba uende kwenye nenda kachague. Naomba uende ukakae kwenye ile nani kiti cha kijani pale. Safi sana. Jamani, nimepona. Nimeshapata washiriki watatu wa kuwabembea. Vizuri sana. Anakuja hapa sasa. Anakuja Ramadhan Hussein, mwana lamba lamba huyu. Ramadhan Hussein. Ramadhan Hussein. Uko sawa sawa?
Niko nzuri ile nzuri.
Niliona pale ulikuwa umedondoka, ilikuwaje tena?
Zoezi la kwanza lilikuwa gumu kwangu.
Na hii unasemaje?
Utapona?
Kwa uwezo wa Mungu nitapona.
Inshallah.
Mike wanazamu kushindwa kwetu mwiko.
Safi sana. Okay, naomba niambie kitu moja.
Yeah.
Sheria namba ngapi nikupe wewe? Sheria namba 14 inazungumzia nini?
14, sheria namba 14, penalty kick.
Oh no, amepata hapa. Hongera sana.
Popote, popote inakanyaga Azamu popote.
Anaifagilia klabu yake hapa. Hongera sana.
Mabingwa hao.
Okay. Anayefuata hapa ni Paul Manjale. Paul Manjale, Mr. Arsenal. Karibu sana Paul. Vipi, uko sawa?
Ah, niko right.
Uko fit kabisa?
Yeah.
Uko tayari kujibu swali linalofuata?
Yeah, niko sawa, niko sawa.
Okay. Sheria namba 1 ya mpira wa miguu inazungumzia kitu gani?
Sheria namba 1 inamaanisha ni urefu na upana wa uwanja. Cha kwanza ni the field of play, kwamba uwanja.
Okay, jamani, mpeni mkono mzito Paul Manjale. Amefanyikiwa kujibu jibu sahihi. Hongera sana Paul. Sheria namba 1 ni uwanja wa mpira, the field of play. Okay. Niambie.
Shwari shwari, Saidi Ndemla.
Saidi Ndemla. Saidi Ndemla, mshabiki wa timu?
Simba Sports Club.
Okay, huyu anawakilisha washabiki wa Simba Sports Club. Okay, Saidi Ndemla, uko tayari kujibu swali langu?
Tayari.
Okay. Saidi, sheria namba 17 ya soka inazungumzia kitu gani?
Corner kick.
Kapata huyu?
Ndemla akosagi bana.
Saidi Ndemla, kweli umepata?
Ndemla akosagi.
Jamani, amepata. Sheria namba 17 ya soka inazungumzia corner kick.
Kick. Simba damu.
Safi sana Saidi Ndemla. Okay, sasa anakuja Bwana Pazi. Mimi nimekariri jina hilo. Pazi, ambaye ulifanyikiwa kujibu sahihi katika swali lililotangulia hapo awali.
Ndiyo.
Vipi, uko sawa sawa?
Kabisa kabisa.
Utaepuka dhoruba katika bembea hii labda?
Kama kawaida yani.
Okay. Pazi, nitajie sheria namba 2 ya mpira wa miguu inazungumzia nini?
Uwepo wa mpira, mpira wenyewe kama mpira.
Mpira unatakiwa kuwa vipi?
Uwe na ujazo mzuri.
Hongera sana Pazi, amefanyikiwa kupata jibu hilo sahihi kabisa. Anazidi kujiongezea pointi hapa.
Nashukuru sana.
Hongera sana Pazi.
Yanga da!
Okay, watazamaji wetu, kama mlivyoona tayari tuna washiriki watatu hapo. Tuna washiriki watatu ambao wanakumbana na dhoruba ndani ya bembea hii. Steve Yanga hapa kidogo naona hali si hali. Oh God, Steve anaendelea kulalamika. Inakuwaje? Okay, njoo Steve, njoo.
Na sasa kabadili, eti yeye anadai kajibu sheria ya namba 14.
Steve anadai simtendee haki. Sheria namba 14 ulisemaje?
Free kick.
Ulisema una uhakika ulisema free kick?
Sema nimesema tu free free free.
Ah, ulisema hivi, unafahamu tunakurekodi, unafahamu vizuri eh?
Hiyo nilisema free kick.
Una uhakika? Je, tukikuonyesha replay yako? Sheria namba 15 inazungumzia nini Steve?
Vifusi.
Hongera sana Steve. Pole sana. Oh no, maskini ya Mungu Steve. Aliishia kusema free free free. Sasa mimi nikawa sielewi free ndio kitu gani jamani? Alolala, maskini ya Mungu Steve. Steve, tunakusubiri kwanza upande hapo kwenye bembea. Rufaa utakata baadaye.
Okay, kama tunavyoona adhabu yetu hiyo kwa hawa washiriki watatu tayari imeisha. Naona hapa hali si hali, watu wameshika vichwa, wako taabani. Sijui nataka kuangalia hapa kweli. Bwana huyu mbona anadunda tena? Inaelekea yuko sawa sawa huyu. Kaka vipi?
Safi.
Mzima kabisa. Nisogelee, kwani unaniogopa? Sikutii ngumi bwana. Mbona inakuwa hivyo tena?
Sio kwamba nakuogopa,
Bali
ila nasikitika kwa sababu watu wa Manchester tumezaliwa kwa ajili ya kushinda. Sasa nasikitika kuwahi nimekuja huku.
kaka, pole sana, lakini ndio hivyo tena, nenda kajielimisha zaidi. Sheria za mpira jamani ni muhimu kujua, au sivyo? Hongera sana.
Sawa, msijali watu wa Mwanza, bado endelea kuwawakilisha. Mwanza, Mwanza, Mwanza.
Hongera sana. Vipi unajiandaa vipi katika maswali yetu yatakayokuwa yanafuata?
Nitajirekebisha, haina shida, sababu kama changamoto ya maisha.
Okay, hongera sana kwa kukubali kushindwa katika swali letu hili, lakini pia nakushauri sheria za mpira ni muhimu kuzitambua.
Nitaanza kuzipitia pitia bwana.
Okay, hongera sana. Okay, Steve, njoo Swaiba, njoo Swaiba wangu. Njoo. Pole sana, pole sana Swaiba wangu. Jamani Swaiba wangu hapa hali imekuwa tete.
Kilio cha samaki, machozi yanakwenda na maji. Hata ulie vipi, bado moja jumlisha moja, jibu litabaki kuwa mbili.
Wanataka kujua vipi utajipanga vipi labda katika kujua sheria za mpira wa miguu. Utajipangaje? Tunaomba kusikia kutoka kwako Steve. Jamani, naomba nipate chupa ya maji ya uhai hapa. Naamini kabisa ni tiba tosha kabisa kwa Steve Yanga hapa kuweza kujipoza. Jamani, naona ndugu yangu hapa ameshindwa kabisa, anashindwa kabisa kuongea. TC, naomba nije nikukabidhi uwanja sasa.
Mtazamaji wa Kwetu House, hivi ndivyo mambo ambayo yanafanyika. Kumpata ultimate fan wa Kwetu House si jambo dogo. Kuna vizingiti chungu mzima ambavyo unavipita ukiwa kama shabiki wa ukweli, na lazima ukabiliane unapokuwa unashabikia au unawakilisha klabu yako ya hapa Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo mchakato ulivyokuwa unafanyika kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kinafanyika kwa kipindi hiki kwa hapa kwenye hii segment ya kwanza. Kwa kikubwa ambacho nataka kufanya ni kwamba endelea kupata burudani. Mtazamaji wa Kwetu House, endelea kupata burudani, lakini hiki ndio kitu ambacho kinafanyika kikubwa, kuwatafuta wale mashabiki 11 ambao kati yao mmoja peke yake ataondoka na 10 wataingia kwenye nyumba ya Kwetu House. Na kikubwa ni kwamba tunataka tutakaa nao kwa siku 30 kujua shabiki wa ukweli ni yupi, kwa sababu kama ambavyo unaona vigezo na masharti vinazingatiwa, wanapitishwa katika activity tofauti tofauti, na kila mmoja nia ni kujua kwamba shabiki huyo wa ukweli anajua nini na nini, isiyo tu sherehe za mpira, ana uvumilivu kiasi gani. Ndivyo ambavyo kinafanyika hapa, na kikubwa cha msingi unatakiwa uangalie mtazamaji wa Kwetu House na Azam TV hapa aonewi mtu. Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kumchagua yule ambaye anamtarajia na kumpigia kula muda utakapofika. Bado tunaendelea na activity nyingine tofauti tu, na hii ilikuwa ni kati ya zile ambazo kabla ya mwisho hajafikia na kumtoa mmoja na 10 kuingia kwenye nyumba ya Kwetu House itakuwa ya kipekee. Endelea kuangalia Azam TV, endelea kuenjoy na kufuatilia Ultimate Fun kwa mwaka huu kupitia Kwetu House Search ambayo unaipata kupitia Kwetu House. Hii ni Azam TV, burudani kwa wote. Mimi naitwa TC, bye bye kwa sasa.
Ndio.
Steve, uko sawa? Sheria 17 za soka unazijua vizuri?
Ndio, hivyo hivyo nazijua.
Okay, Steve, niambie sheria namba 15 inazungumzia kitu gani?
Sheria
Sheria namba 15 inazungumzia kitu gani?
namba 15
Una sekunde 10 kuanzia hivi sasa kunijibu sheria namba 15 inazungumzia nini?
na sheria
7, 6. Sheria namba 15 inazungumzia nini Steve?
vifusi.